Familia ya Huba Jia, tunaomba mje hapa, lakini wakati huo dadangu Lamata utakuwa unajiandaa na nitakwambia kitu gani ambacho unatakiwa kuja kukifanya kwenye hadhara hii. Hii ni familia ya mwisho ya marehemu mama yetu Grace Vincent Paul Mapunda. Kwa hiyo kabla mauti wake kumkuta mama yetu, hii ndio ilikuwa familia yake ya mwisho, lakini haiondoi maana kwamba mama hakufanya kazi na wasanii wengine. Wote kwa moja yetu tujipange vizuri, lakini pia nikufahamishe kwa sababu tuko live kupitia Clouds TV, tuko live kupitia Global TV pamoja na digital platform zote mbalimbali nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tujivute na wengine kwa nyuma, wote tunatosha, stage ni kubwa, tunatosha wote. Watu wa Jia pamoja na Huba wote pandeni juu. Naona kakangu Kili the Brain, safi, asante. Wakati huo namuona mamangu Fatuma Makongoro almaarufu BI MWENDA, kwa sababu ya miguu mama ameona akae hapo hapo, nao sio dhambi. Tujipange vizuri, tujipange tu vizuri, tujipange tu vizuri. Okay, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Albert Chalamila, Mheshimiwa DC Temeke kaka yangu Sixtus Mapunda, viongozi mbalimbali meza kuu, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania na viongozi wote, Bunge Buchosa, Kangu Steve Nyerere. Hii ndiyo tasnia ya filamu. Tunaposema tasnia ya filamu, ni tasnia ambayo inahudumu watu wengi ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Sifikiri kama isingekuwa filamu wengine ingekuwa wanafanya kazi gani, sifikiri. Haya ndio mafanikio pia Big One Entertainment. Marehemu wakati anafariki alikuwa anafanya kazi na kampuni hii, na hii ndio timu nzima inayosimamiwa na Boss Azizi. Hii inaonyesha ukubwa walionao, umeajiri vijana wengi sana hapa, kasoro mimi tu, lakini najua utalifanyia kazi. Asante. Jacob Steven, kwa niaba ya Huba Series tunaomba uje tuzungumze neno, alafu hapo kwa niaba pia tamthilia ya Jia mtajitaua nani mmoja kati yenu atawakilisha, kwa sababu Big One ina series mbili DSTV. Kwa hiyo karibu zungumza kwenye podium dakika 2. Baada ya hapo mwigizaji mmoja kutoka Jia mtajichagua wenyewe, tufunge hii. Wakati huu dadangu Lamata unajiandaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja kwamba umeondoka, mkuu wa mkoa na wageni wengine wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Hii ni sehemu ya tamthilia ya Huba, waigizaji pamoja na watu ambao wako nyuma ya kamera ambao walikuwa wakishirikiana na Tessa. Wengine tuliingia katikati, wengine walianza na Huba tangu 2016 kama ambavyo watu wamesema hapa. Lakini kikubwa tunapenda watazamaji wetu wafahamu kwamba kama ilivyokuwa katika michezo mingine, kuna lineup, na kwenye lineup kuna first 11, wale wachezaji ambao ni wachezaji viongozi. Sasa kwa wapenzi wa mpira wanafahamu first 11 mmojawapo akiwa injury ama akiwa amepata tatizo, namna gani timu inakuwa. Tessa kwenye Huba alikuwa ndani ya first 11. Sisi tumeondokewa na mtu muhimu sana, na hata maproducer wanaonisikia hapa ambao wamekuwa wakijaribu kumapproach Huba, I mean kumapproach Tessa kucheza naye mara kwa mara, wanafahamu Tessa ni aina ya mwigizaji ambaye kwenye script ukimpoint substitute yake inakuwa ni tatizo kuipata. Kama kwenye mpira unaweza ukachagua mchezaji yeyote unayempenda, ndio yeye. Kwa mbali ya huzuni, lakini tumechanganyikiwa namna ambavyo tutasonga, lakini tunaamini Mungu wetu aliye mkuu, aliyetupa vipaji hivi atatuongoza, kwa sababu sisi hatutaweza. Tunawashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki kwa kujumuika nasi kwenye msiba huu mzito. Na kama marehemu anaona, Timu yake na ndugu zake wako hapa, tunamwambia tunampenda na tutaacha kumpenda katika maisha yetu yote yaliyosalia, na tutamisi sana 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 sana. Mungu awabariki.
Asante kakaangu Jacob Stephen. Sasa Majiri yameajiri vijana wengi na tamthilia mbili. Sasa hivi ni mambo nimeita Singo Mtambalike kwa niaba ya tamthilia ya Jia. Nakupa dakika mbili kakaangu, karibu sana. Ananiambia mbunge mtarajiwa, karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Well, mimi sitakuwa na ya kusema zaidi. Tasnia ya filamu imepata pengo kubwa sana. Familia wana msiba mkubwa sana. Lakini kwa wasanii ndugu zetu wa Jia wana mkubwa zaidi. Msiba wao ni mkubwa zaidi, kama tulivyoambiwa miaka 8 mfululizo mtu mnakutana naye, mnabadilishana mawazo, mnakutana tena na tena na tena, ni zaidi ya ndugu. Poleni sana ndugu zetu wa Huba, poleni tamthilia zote ambazo zinaendelea. Producers wote mliofanya kazi na mama yangu, poleni sana. Najua jinsi gani mnaumia, jinsi gani mnakumbuka mlivyoishi. Binafsi niseme ni mwigizaji aliyekuwa na nidhamu sana. Pamoja na umri wake mkubwa kwangu, lakini alikuwa na heshima sana anapokutana na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa senior kwake kwa kuanza kuigiza mapema zaidi yake. Alikuwa mwigizaji mzuri, msikivu, anayependa sana kutaka ushauri zaidi. Naamini producers wote ambao wamefanya kazi naye takubaliana na mimi katika haya. Zaidi Watanzania sote niwape tujipe pole sana kwa msiba uliotokea. Zaidi niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Thank you.
Asante, naomba sasa tuteremke kwa mujibu wa itifaki ya kamati kuu pamoja na itifaki viongozi. Ndugu zangu waombolezaji, mabibi na mabwana wa Tanzania wote, ndugu zetu ambao pia mmetoka nchi jirani, tuendelee kutambua uwepo wenu. Tumebakiwa na muda mchache sana kuelekea kwenye zoezi letu la kuaga mwili, na nafikiri ingependeza zaidi watu wenye kamati ya kufungua jeneza hapo wasogeze, lakini wasilifungue kwanza. Wasogee karibu, lakini wasifungue kwanza. Watu wote wanaohusika na kamati ya jeneza tunaomba wasogee karibu na eneo la tukio, kwa sababu ndio ratiba itakayo inayofuata baada ya kumaliza salamu za mwisho za rambirambi. Kwa nafasi hii naomba nimwite dada yangu Lamata. Sikia Lamata anajisikia vibaya kutokana na jinsi hali yake ilivyo, basi mwakilishi pamoja na wasanii wote wa Jua Kali ambao tuko hapa kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Mutra nimeelekezwa hapa na bosi wangu Abdallah, naomba pia uje. Mutra na timu nzima ya Jua Kali tunaomba mje. Hii ni kwa niaba ya Jua Kali kwa sababu msiba huu wa marehemu ambaye alikuwa akifanya kazi. Wasanii wote wa Jua Kali tunaomba mpande, na badala yake ni dakika mbili tu, dakika mbili tu. Kwa hiyo tujiandae watu wachache, tujiandae watu wachache. Taanza ndugu yangu kutoka Dar es Salaam Young Africa, nimepata maelekezo kutoka pale kwa boss. Kwa hiyo kuna salamu kutoka kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutapata neno fupi kutoka kwa afisa habari wa klabu hii ya wananchi Ali Kamwe, then baada ya hapo my brother Haji Sunday Manara tazungumza kwa niaba ya wanamichezo wote Tanzania. Tunapozungumza michezo tuzungumzie mpira peke yake, tutatembea humo dakika mbili tu. Nakaribisha sasa wasanii wa Jua Kali waje hapa na watoe neno lao. Naomba msogee sasa, mtanielekeza nani meneja? Meneja Dani, sio? Meneja Dani, karibu sana kwenye podium, dakika mbili tu. Huo Msiba wetu, lakini tumefiwa pamoja. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaykum. Sisi kwa niaba ya tamthilia nzima ya Jua Kali na timu ya Lamata Village, tunawapa pole sana wafiwa, familia, kundi zima la Huba, tamthilia ya Huba, waigizaji na waongozaji, Bwana Azizi na timu yako yote, familia ya DSTV pia tunawapa pole sana na tuko pamoja nanyi katika kuomboleza msiba huu. Kama mnavyotuona tupo hapa na tutashirikiana na nyinyi katika kila jambo kwenye magumu tunayopitia kama kiwanda, lakini pia kwenye magumu tunayopitia kama wanadamu. Asanteni sana na poleni sana.
Asante. Sasa tunaomba tuteremke chini, ndugu zangu wanafamilia wa Jua Kali, poleni sana pia, kwa sababu tunajua Tesa pia alipita kwenu kipindi cha nyuma, alishiriki na kufanya kazi na watu mbalimbali. Naomba tuteremke sasa. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wanaoshuka sasa ni ndugu zetu hawa, familia ya Jua Kali inayosimamiwa na Director Lamata na kampuni ya Lamata Village, nao wametoka kutupa neno la faraja kupenda kwa familia kwa nafasi hii. Wakati ndugu zangu wanashuka, hii ndio maana ya tasnia imeajiri vijana wengi sana. Tuna mama zetu, tuna wazee wetu hapa kina Fatuma Makongoro, tuna wazee wetu wengine wako wengi sana wanashuka namna hiyo. Naomba sasa ndugu yangu afisa habari kutoka klabu kubwa nchini Tanzania, ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, na kwa maelekezo niliyopewa ni kwamba una neno kutoka klabu ya wananchi. Sasa sijajua na kuomba uje. Nilikukumbusha tu kwamba tuko live kupitia Clouds TV. Asante sana pia bosi mkuu wa maudhui kutoka Clouds, kakangu Sebastian Maganga kwa kazi nzuri ambayo umeendelea pia kutupa nasi, na sasa tunaruka pia live kupitia Clouds TV, bila kusahau Global TV chini ya mbunge Buchosa kakangu Eric Shigongo kwa kazi nzuri ambayo inafanya, coverage imeendelea kila sehemu. Nimetuma message hapa, kuna watu hawana access.